Baada ya kuwa asubuhi tumekuja kuchota maji, tulikuta harufu kalikali sana. Sasa sisi kama zamani tulikuwa tumezoea watu walikuwa wanaleta humu maumbwa mamizogo wanaweka, kwa hiyo tunajua ni umbwa ni maumbwa ni maumbwa.
Sasa ndani ya kuzunguka zunguka hatukuona kitu chochote kile ambacho kimetupwa. Ikabidi tuonekane kwamba tuzunguke visima vyote kama jinsi tulivyoagizwa. Mtu ambaye hajaweka mfuniko kwenye kisima chake aweze kuwajibishwa. Lakini visima nadhani vingi tu vina mifuniko, ila kuna vingine ambavyo vinafanya kazi kiangazi, vingine masika, ila hicho kisima chenyewe hakifanyi kazi yoyote ile. Unaona? Sasa ndani ya kufunua katika kile kisima tumekuja kukuta kuna mtu aliyefiamo na hatujui ni mtu wa wapi.
Katika tukio hili hakuna mtu aliyekamatwa na polisi na wanaendelea na uchunguzi. Na katika matukio mengine katika kijiji cha Kibera kata ya Nyawilimilwa ambapo James Lubambe mwenye umri wa miaka 18 aliuawa na wananchi kwa kupigwa na silaha za jadi na kumsababishia kifo. Chanzo ikiwa ni kudaiwa kuiba simu na watu watatu wanashikiliwa katika kijiji cha Businda wilayani Bukombe. Sofia Mlimandoke aliuawa kwa kukatwa mapanga kichwani na kwenye mikono yake yote miwili na watu wasiojulikana, chanzo bado hakijajulikana. Mbinu iliyotumika ni wahusika kudai kupoteza ng'ombe na kwenda nyumbani hapo kuomba maji ya kunywa. Mpaka sasa mtu mmoja Petro Zakayo ambaye ni mume marehemu amekamatwa na polisi kwa mahojiano zaidi.